Msanii wa nchini Kenya Otile Brown ana trendi kwa sasa hapa nchini Tanzania kutokana na kauli yake ambayo ameitoa Ijumaa hii. Amezungumza kuhusiana na zile cheni ambazo tumeziona Mbosso pamoja na Diamond walikuwa wanazijaribisha hivi karibuni, ambapo Mbosso ameletewa cheni zake zile ambazo zimetengenezwa na watengenezaji wa hizi jewels wanaitwa Ice Jewels wa huko nchini Uingereza. So jamaa amesafiri kutoka UK kaja kumletea mzigo huu wa hizi cheni za dhahabu na almasi kutoka huko, anaitwa Brian. Tukaona jinsi ambavyo Diamond alikuwa na kile kifaa cha kupima hizi jewels kama ni fake ama original, akawa anazitest pale na apparently zote zinaonekana kuwa ni OG. Mbosso akasema kwamba hizi ni cheni ambazo amezisubiri kwa mwaka mzima, so ni investment kubwa sana ameziweka pale, na kwamba ni muda sasa wa kuvua mabati na kuanza kuvaa vitu ambavyo ni OG, kwa maana ya kwamba huko nyuma amewahi pia kuvaa vitu ambavyo ni feki, lakini akakiri kwamba this time sasa ni muda wa kupiga vitu ambavyo ni OG, na akawa na washauri wasanii wengine ama watu wengine pia wavue mabati shingoni kwa sababu yanaweza yakawaumiza shingo zao. So you saw the video, walikuwa wana brag pale na vitu kama hivyo. Well, sasa kupitia Insta story Ijumaa hii Otile Brown amewachana Diamond pamoja na Mbosso, ambapo ameandika hivi kwenye Insta story: with love, punguzeni mabati kwenye shingo, or you keep quiet, mnachoresha, hao ni watu gani mnanunua cheni kwao? Akaweka emoji ya kushangaa. Tuelewane, you can be talking rich all the time and still rocking Fugazi. Fugazi apparently kwa Kenya ni feki ish, vitu feki. Inspire game, ujanja ujanja wa nini? And you are blessed. Shine baada ya miezi kadhaa huoni tena, maana imeshika kutu. Wauza cheni certified wanaotambulika kwenye game duniani, akawataja hao ni Jewel Unlimited, Icebox, Johnny Dang, Johnny Dang, a Jeweler. Mbona tusinunue huko na sisi tunajua uwezo mnao? Okay, so kwa mujibu wa Otile Brown, hawa wauzaji ambao wamemuuzia hizi cheni Diamond na Mbosso, Ice Jewels wa UK, sio certified makers wa hizi vivi vidani vya dhahabu na almasi. Sasa yeye kwa mtazamo wake ni kwamba wale ambao wako certified ndio hao ambao amewataja. So hakuishia hapo, ameendelea kusema tena hapa kwamba let's stop the tricking, got young and thinking this ish is easy and now nobody wants to put in work. It is not about rocking Fugazi, they say fake it till you make it. Tatizo ni if you have made it but you're rocking it and running your mouth, nah, we gon' check you for the love of the game. So anachosema ni kwamba waache kujanja ujanja, watu wanafikiria kwamba hivi vitu ni rahisi na kwamba watu hawafanyi kazi, ni kama vile wanawapumbaza kwa uongo ambao wanausambaza. Sio mbaya kuvaa vitu feki, lakini kama ambavyo anasema kwamba feki mpaka utakapofanikiwa. Tatizo ni yeye anachosema ni kwamba unavaa vitu feki alafu unaongea sana, na kwamba sasa hawatakaa kimya, watawacheki kwa sababu hii ni kwa ajili ya upendo wa game. Kwa hiyo hii ni kwa mara ya pili ndani ya muda mfupi sana Otile Brown ameongea kitu negative ambacho ni against wasanii wa Tanzania. So specifically hapa amewazungumzia Mbosso pamoja na Diamond. Lakini juzi alisema kwamba muziki wa Bongo Flava ni kama umekwisha ama kama umefubaa, umedrop or something like that. Sasa sijui ni nini hasa azma ya Otile kuhusiana na haya madongo ambayo ameyaelekeza kwa Tanzania kwa sasa, hasa kama ukizingatia kwamba Otile Brown ni miongoni mwa wasanii wa Kenya ambao wamefanikiwa kupata kolabo nyingi na wasanii wa Tanzania. Kishafanya kazi na kina Ali, kina Harmonize, ameshafanya na Fina. Kwa hiyo kwa huko Tanzania na aina ya muziki ambao anaimba, kwa sababu huyu hapa asili yake ni Mombasa, pwani. Pwani ya Kenya ni wale ambao wanazungumza Kiswahili fasaha ambacho kinafanana fanana kwa kiasi tu na huku Tanzania. Wanaongea Kiswahili kizuri sana. Kwa hiyo hata uandishi wa nyimbo zake vile vile Otile Brown unakuwaga huo wa Kiswahili kizuri, japo amesema kwamba sasa hivi anataka kubadilika kidogo na albamu yake inayokuja atafanya muziki ambao atakuwa ameandika kwa Kiingereza kwa sababu analitaka soko la nje. Nini hasa sababu ya Otile kuonekana kuwa negative sana na muziki wa huku Tanzania ama na wasanii wa Tanzania, ili hali ni moja kati ya marafiki wakubwa sana wa Bongo Flava? What is going on? Ni kwamba anatafuta kuongelewa huku Tanzania, anatafuta ukubwa au anatafuta kitu gani? Kwa sababu kiukweli huku Tanzania sijawahi kumuona msanii yoyote kabisa akiongelea vibaya muziki wa Kenya ama msanii wa Kenya. Actually hawana muda wa kuongelea hivyo, au sio?
Ni kama wamefocus zaidi kwenye muziki wa hapa nyumbani, lakini pia ukiona labda pressure kubwa ambao wameweka labda ni kwa Nigeria na vitu kama hivyo. Ni ngumu sana kuona msanii wa Tanzania anaisema vibaya industry ya Kenya popote kwenye interview, ni ngumu sana kwa sababu kiuhalisia kabisa Kenya ni sehemu muhimu sana kwa muziki wa Bongo Flava, kwa maana ya hata zile chat ambazo tumekuwa tukiziona YouTube, Audiomack, Boomplay, wasanii wa Tanzania wanafanya vizuri sana Kenya kwenye zile top 10. Sasa pengine labda kwa mtu kama Otile Brown na wasanii wachache wa Kenya akiwemo Willy Paul, naye pia amekuwa na tupa shades kadhaa kwa wasanii wa Tanzania. Pengine labda hiyo inawaudhi wasanii wa Kenya kuona kwamba kuna namna fulani ambapo muziki wa Tanzania unakuwa consumed zaidi Kenya vile ambavyo haipaswi kuwa, badala ya muziki wa nyumbani kuwa consumed zaidi. Ndio maana kuna wakati vile vile tuliona Eric Omondi akiendesha kampeni ya kuwataka wa Kenya kusikiliza zaidi muziki wa Kenya. Ni kawaida kabisa kulinda cha kwenu. Lakini kuja kwa mtu kama Otile Brown ambaye kiukweli ni miongoni mwa wasanii wanaopendwa sana Tanzania kutoka Kenya, kwa nini anakuwa negative sana hata kama anaongea kitu chake ni cha ukweli? Kwa mfano kuhusiana na hili swala la hizi jewels na nini, hatujui sababu sisi hatupo, hatujazishika hizo cheni, lakini kwa mujibu wa Mbosso na Diamond ni real kabisa na wamezipima pale, na uwezo wa kununua vitu real, vitu OG wanao, na kwa sababu wana hela. Nashindwa kujua why anakuwa na leta chokochoko kwa wasanii wa Tanzania na Bongo Flava kama ambavyo anafanya sasa. Itamsaidia nini yeye? Actually itamsaidia watu kumuongelea, lakini it's not fair kwa yeye, hasa tukirudi nyuma kwa ile kauli yake aliyoisema kwamba Bongo Flava imekufa. Actually hilo linaweza likawa ni wazo lake mwenyewe, ni mtazamo wake, na kila mmoja ana uhuru wa kueleza maneno yake. Lakini kwa kauli yake ya kusema kwamba Bongo Flava ni muziki ambao kwa sasa ni kama umeisha, yani haufanyi vizuri, yuko wrong, kwa sababu katika kipindi ambacho muziki wa Tanzania unasikilizwa sana, unakuwa consumed sana na Watanzania ni wakati huu sasa. Kwenye radio stations zinacheza sana muziki wa Bongo Flava. Kwenye clubs sasa hivi tulikuwa tunalalamika huko nyuma kwamba muziki wa Bongo Flava ukiingia kwenye club hausikii mara nyingi, lakini wasanii wamejitafuta kwa kusema okay, kama ni amapiano ndizo ambazo zinachezwa zaidi, wacha tuende na sisi kufanya hiyo style tuweze kuzifanya kwa mitindo yetu, na sisi pia tuweze kupata kushika hizi playlist za ma DJ kwenye club. Na sasa hivi ukienda kwenye club unaweza ukasikia nyimbo za mapiano 7, 5 ni za wasanii wa nyumbani hapa wanaofanya Bongo Flava, japokuwa ni muziki wa mapiano, lakini at the end of the day bado ni muziki unaofanywa na wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo sijui kwake Otile Brown hiki ambacho anaweza kuwa anakisema kinaweza kawa ni haki yake kuzungumza, lakini kile ambacho tunakiquestion zaidi ni kwamba anataka kuachieve nini zaidi kuishambulia industry ambayo inamkubali. Kama ni kutaka kuzungumzwa kama ambavyo kwa sasa anazungumzwa, atafanikiwa kiukweli, lakini tu nataka nijue intention yake ni ipi na anataka kuachieve nini kwa hiki ambacho anakiendeleza, kwa sababu kimuziki jamaa ni moja kati ya wanamuziki noma kabisa, na actually nyimbo zake zina ubongo flavor ndani yake, kwa sababu kama ambavyo nimesema yeye anatokea Coast. Kwa hiyo nadhani approach hii ambayo anaitumia kama ni kwa ajili ya kutafuta ukuaji wake zaidi, is the wrong approach zaidi ya ile ambayo alikuwa anaitumia zamani ya kushirikiana zaidi na wasanii wa Tanzania ili aweze kutengeneza ukubwa hapa nyumbani ambao tayari anao. Nakumbuka tulikuwa tunafanya recap juzi na kina Jacob, nikawauliza unadhani ni wasanii gani wa Kenya wanaofanya vizuri na wanaokubalika sana wa Tanzania? Aya, waliotajwa zaidi ni Sauti Sol na yeye Otile Brown. Sasa the same person ambaye anapendwa sana hapa Tanzania lakini bado amekuwa akileta chokochoko mbili tatu, inakuwa hai make sense kwake na sio kitu ambacho kina afya katika muziki wake. Hata kama ambacho anakisema yeye kina ukweli na ana haki ya kukizungumza, lakini kwa namna ya kutengeneza urafiki mzuri ambao yeye tayari anao kwa hapa Tanzania, hii approach yake inakuwa kama sio nzuri zaidi kwa sasa ambao anaitumia. Kwa kuangalia kwa mfano kama hivi ambavyo wamewalipua Diamond na Mbosso, maana yake tayari kuna kundi la watu wengi sana wanaowapenda hawa, specifically WCB fans, hawatakuwa wanamuelewa tena. Kwake yeye inakuwa sio kitu kizuri, kwa sababu at the end of the day katika nchi ambayo inakupenda unahitaji kumaintain hiyo love, Hata kama kuna baadhi ya wasanii hawapendi ama amewahi kukorofishana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukiangalia kwa mtu kama Diamond, mtu kama Harmonize, mtu kama Alikiba, katika kitu ambacho hawapaswi kufanya ni kuongea something negative kuhusu Kenya, hata kama ni maoni yao na hata kama ni kitu ambacho wanaongea labda cha ukweli, kwa sababu kule ni sehemu ambayo wanapendwa na wana fan base kubwa sana. Kwa hiyo lazima umaintain hiyo kwa hali na mali, kitu ambacho Otile Brown anashindwa kukifanya kwa sababu Tanzania anakubalika, anapendwa na hakuna hata mtu mmoja amewahi kumsema vibaya ama kuponda kazi zake, zaidi tu ya upendo na watu kukubali kwamba this guy is good. Na kingine kwa Otile Brown, pengine anafanya hivi kwa sababu at the end of the day msanii mkubwa wa Kenya akiongea chochote kile negative kwa Tanzania, sababu ni industry ambayo inafuatiliwa sana kwao vile vile, hata kule kule media za Kenya zitamwandika sana. Kwa mfano sasa hivi naamini kwamba hii ni story itakuwa kubwa sana kwenye page za entertainment za Kenya kama Nairobi Gossip Club, Mpashogram, SPM Buzz na zingine ambazo zinafanya vizuri kule Kenya. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kama anataka kuachia jambo lake, hivi vijembe ambavyo anavirusha kwa muziki wa Tanzania na wasanii wa Tanzania baadhi yao vinamsaidia kuwa relevant na kuongelewa, pengine kuandaa mazingira mazuri zaidi kwa ajili ya muziki wake unaokuja. Lakini je, is it healthy? Hilo ndo swali. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.